Jamani. Sasa unamwagia maji.
Kilichokufanya ulale hapo ni nini?
Wewe mwanamke.
Nionekane na kutesa. Si ndio?
Mimi nisikilize mke wangu. Sawa. Mimi nimetoka kufanya kazi, nimemaliza, nimekaa hapa kwa bahati mbaya.
Kazi gani uliofanya? Ndoo hizi hapa hazina maji, kazi gani uliofanya wewe?
Sasa kwa hiyo unanimwagia maji, shida yako ni uwe, si ndio? Eh?
Shida yangu umalize kazi ndio ulale.
Hivi unataka nini lakini wewe? Eh? Unanichukuliaje kwani?
Na kuchukulia mfanyakazi.
Nisikilize. Usivuke mipaka yako. Mimi ni mume wako. Sawa? Vitu vingine mimi nafanya kwa mapenzi yangu tu. Usinichukulie mimi bwege. Mimi sio bwege ujue.
Umemaliza?
Nimemaliza ndio baki mwenyewe kwa. Unachanganya.
Na ukija usidai chakula. Naletea ujinga mimi hapa. Ona mandoo yote machafu haya, maviatu yakaekaeka hapa ovyo ovyo.
Yaani mwanamke una mbaya. Ina maana umejinunulia chips umekula peke yako hizo chips, si ndio?
Kwani jiko uliona? Basi unajua sana kususa. Susa. Nafikiri mimi nasusiwa. Ulivyonisusia ulizani mimi nitababaika.
Kwa hiyo hili unalofanya wewe unaliona sawa. Eh? Sawa hata kama mimi nimesusa lakini si uliniuzi. Eh? Kwa mimi kususa ndio ionekane sababu ya wewe kutonipikia chakula.
Kwa humu ndani mimi ndo naonekana mpishi.
Ah. Sasa mke wangu wewe usipopika atapika nani?
Wewe jiko ulioni au vyombo vijui?
Sasa mke wangu kiukweli hapo unanikosea. Eh? Ni kweli mimi kukusaidia kazi ni wajibu wangu. Eh? Lakini kama sipo mke wangu si unapika? Na umejinunulia chips unakula, umemaliza chips zote, basi hata ungenibakishia hizo chips yani. Nipe basi kidogo na mimi.
Kanunue.
Sasa ndio na mimi nitapata wapi mke wangu? Nipe bwana kidogo.
Eh. Ujana unashikashika tu vyakula vya watu. Chukua maji hayo kunywa.
Sawa bwana, lakini hii haiko sawa kabisa. Yaani hapa ni unyanyasaji kabisa wa kijinsia. Sawa, wewe umeamua.
Unanisusia mimi?
Sio kususia, wewe umeamua mimi nina njaa, basi sawa, haina shida. Hakuna shida. Dada, mimi bwana kiukweli hata mimi hali ni inafikia tu inaniumiza sana tena. Yaani msinione hivi. Kweli kuna muda mimi nafanya kama mapenzi. Kiukweli mimi nampenda sana mke wangu. Lakini sasa kuna kipindi naona kabisa hii hali sasa inaniumiza. Kiukweli nahitaji msaada. Naomba mnisaidie.
Mwana kuliwanti mwana kuligeti. Ulioyatafuta ndio umeyapata. Si tulikwambia wewe?
Sisi tuliyajua. Tena tuliyajua kabisa. Na pia tunasikia huko kwenu. Ila sisi tutafanya nini? Wewe mwenyewe si umeamua. Unataka tena sisi tuongee tuonekane maufi wanagubu.
Dada, mimi sina maana hiyo. Eh? Na ndio maana nimekuja hapa kufuata msaada kwenu. Eh? Sasa huyu anaongea hivi na wewe unaongea hivyo. Eh? Hii inamaanisha nini? Mimi nyinyi ndio ndugu zangu. Sasa msiponisaidia nyinyi atanisaidia nani? Eh? Kikweli imefikia hatua hata mimi nimechoka jamani, naumia mimi, msinione hivi, nimechoka mimi dada.
Hivi unajua maana ya kusaidiwa? Au unajua kanuni ya kusaidiwa? Kwanza lazima ujisaidie mwenyewe ndio watu wakusaidie. Wewe mwenyewe umelikalia, umelizika nalo, sisi tutakusaidia nini?
Kwa hiyo dada, mtanisaidia au mtaendelea kunisimanga?
Kwa sababu mpira wewe umekushinda umeamua kurudisha kwa kipa. Makipa wenyewe ndio sisi sasa. Sisi kama dada zako tunataka umpe talaka huyu mwanamke, hatumtaki, mpe talaka. Au
Hivyo semeni, wewe unajua nini kuhusu ndoa?
Eh? Kwani kusoma sijui na picha sioni? Sinaona kabisa.
Wewe unamwona Semeni na udogo kiasi gani? Unamwona mtoto sana huyo, si ndio?
Yaani yeye anakushauri kuhusu kumwacha mkeo, unamwambia mtoto. Tambua huyu ni damu yako. Unayofanyiwa sio kama aumie. Anaumia. Sasa anakuambia umwache mkeo, unamwambia sijui anajua nini kuhusu ndoa. Haya, endelea. Endelea kukomaa kwenye hiyo ndoa.
Dada, mimi nawaelewa. Sawa, nawaelewa sana dada zangu. Sawa basi nitajaribu kufanya hivyo.
Sio ujaribu umwache yule mwanamke.
Utajaribu
Kwani yuko peke yake? Kwani yule mwanamke ndio yeye peke yake dunia nzima? Kuna wanawake wazuri kushinda yule.
Shida basi nimekuelewa, nitafanya.
lini?
Sishasema jamani nitafanya. Mbona sasa tunakuwa kama vile tunalazimishana nitafanya jamani.
Huyu unajua anapenda ile mingoko yake.
Mimi nikikukuta pale unaosha vyombo, naenda kukusanyia na vya ndani na kuletea visafi umalize kabisa, maana unaonekana unataka.
Semeni. Semeni tuheshimiane.
Piga makofi mawili. Makofi ya bunge, makofi ya bunge. Pa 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 pa. Kijana anajua kuimba nyinyi huyu. Hivi huyu kijana mtu wa wapi huyu? Mbona anajua kuitunga kama hivi?
Anko!
Oh, anko eh. Anko upo?
Hayupo anko, karibu.
Ah! Nishakaribia.
Karibu sana anko.
Vipi?
Safari za wapi anko?
Bwana we anko yacha, nimetoka mbali wewe. Unajua mimi sio mjaji, sio kusua kuja kwako, sijaja kwako. Sema nimepita hivi, nimeingia hivi, kumbe hapo kuna shortcut ya kuja huku kwako.
Ndio.
Nimekutana na shehe mmoja. Ye kila siku akikutana na mimi ananiambia masuala ya Mungu. Ni sijui nini, ukaswali, sijui nini, sijui ufanya ibada, sijui nini. Nikamwambiaje mwezi wa Ramadhani unaingia, kwanza jina langu nataka kubadilisha, naitwa John. Johnson.
Anko, wewe umri ushakwenda, unatakiwa ufanye ibada.
Bwana bado mimi bado naendelea kucheza mabreka wewe unioni?
Aga.
Oh.
Nyie mbona mnanipigia kelele?
Mke wangu, wewe pumzika tu. Anko kaja kutusalimia. Ndio hivyo tunafurahi.
Kwa kama kaja ndio apige kelele, hawezi kuongea taratibu.
Ah basi pumzika.
Au wewe unioni kama hapa nimelala?
Sasa
Sasa ndo majibu gani ya kumjibu hapo?
Mimi sitaki kelele bana.
mwanaino. Haya mimi na nini?
Ah, anko bwana, usiondoke bwana.
Na mimi simekwambia bwana nimemkimbia shehe msikitini.
Na unatoa kitu anko hapo juu.
Wewe toa tu kitu, haina shida.
Eh?
Haina shida. Haya anko.
Ah basi anko. Mimi bwana usubiri usiuangalie hapa nitoe kitu cha ugali hapa tule.
Haya. Anko.
Haya bwana anko, kweli.
Anko.
Anko.
Anko. Wewe bwana jina sasa hivi bwana situ anko.
Eh.
Naitwa nini? Aisha Mashauzi aka Khadija Kopa.
Karibu.
Hebu toka mara moja. Njoo njoo. Hili balaa, tena hili tatizo. Na tukilichekea hili, hey, mwisho wa siku tutaambiwa na sisi wenyewe sasa. Tukakifanya hicho kitu.
Mjomba, mbona sikuelewi?
Ndugu yako kule unaelewa nini? Ndugu yako anachokifanya umeona kule? Yaani ni aibu, ni aibu, ni aibu kwa mtoto wa kiume kama vile. Sio vizuri. Mimi mwenyewe sikupenda kabisa. Yaani unasoma mafundo. Yaani mtu afundishwe vile. Ndio nini vile kufanya vile? Eh? Nimemkuta kabisa anaushishwa vyombo. Eh? Sio anapika, anaonja mchuji. Mchuji kabisa mtoto wa kiume kweli anafanya hivyo, anaonja mchuji na mwiko. Eh? Unajua ule mwiko ndio una maana gani? Ah, kwa uchafu ule mwiko anatakiwa usafishe. Ule mwiko anatakiwa usafishe mwanamke. Lakini nimemkuta mke wake kakaa pembeni, amejilaza, yeye anaosha vyombo, na mbona anafua huko, anapiga deki huko. Hey, alamba mchuji huko. Huko ni balani hatari. Yaani kwa ufupi wanamfanya nini? Wanamuita nani yule? Bushoke. Sisi kwenye ukoo wetu mtu kama huyo yupo? Sisi ukoo wetu hatuchezewi bwana. Sawa mjomba? Sisi ukoo wetu hatuchezewi kabisa. Unaona kabisa yule anachokifanya kile sio kitu kizuri. Yaani yule itakuwa kamloga.
Kamloga yule. Inabidi tuende tukamwepue.
Mjomba umenichanganya. Yaani siamini kama hayo unayoyahadisia ndo anayafanya kaka Heja.
Uamini, twende sasa hivi. Mimi ndio nilipotoka huko. Labda ameshamaliza kazi.
Mjomba, unajua yule mwanamke mimi ndio maana roho yangu tangu mwanzo tunapeleka posa nilikuwa nakataa. Yule mwanamke sio mzuri. Hata kuwa kamfanyia limbo hata sio bure. Kwa hiyo Heja sasa hivi ndo anakaa chini anaosha vyombo.
Nakwambiaje, nimemkuta Heja yeye Heja yeye kabisa hivi, namuita mjomba. Mjomba Heja, kweli ni wewe? Mjomba unafanya nini hivyo? Mtoto naomba mtoto kapumzika pembeni, labda tuseme labda anaumwa. Labda si mjamzito, hakuna sio mjamzito, sio nini.
Sasa mjomba, Waswahili wanasema mjomba mama. Mjomba wangu japo una maziwa lakini wewe mama yetu ujue. Sasa wewe kama mama unataka tufanyaje kwenye hili?
Hapa tabidi sisi tuende na rusha roho na mbembendi bati. Twende tukamsute yule mama.
Sasa mjomba, yaani mjomba unanichekesha kweli. Mjomba bado unataka zile enzi zako zile za kwenda kusutana na marusha roho.
Nakwambiaje, atakuja kulegea yule mtoto wa kiume.
Mjomba, hiyo sio dawa. Mimi hapa ninachokiona, kama ni kweli Heja kafikia hivyo, hatuna haja ya kumsuta wala hatuna haja ya kumchamba. Yule mjomba amuache tu, ndio kilichokuwepo.
Yaani amwache vipi? Yaani aendelee tu kufanya kazi tu hivi kila siku yeye? Kazini ataenda saa ngapi? Amwache vipi? Kazini ataenda saa ngapi? Kutafuta malisho ataenda kulisha saa ngapi kutafuta? Ataenda kuemea saa ngapi?
Mjomba, tatizo lako uelewi. Mjomba, unapenda mtu akiongea ongea, afungue afungue afungue. Sijasema amwache endelee kufanya hizo kazi. Ni yangu amwache, ampe talaka aende kwao.
Hilo ndio nalisubiria mimi hiyo. Sasa wewe uko pamoja na mimi mjomba. Sawa. Mjomba wangu, yani mimi na wewe tushikamane. Tushike marungu, mapanga, visu, masime na kila aina ya mbinu. Sawa, mabomu. Twende tukandamane, twende ule pale akampe talaka. Hilo ndio nataka mimi, bora ampe talaka.
Yaani yeye yule mwanamke sijui anampendea nini? Mwanamke mwenyewe ana migoko, mwanamke miguu. Yaani yule mwanamke eleweke sijui anampendea nini.
Songesa, mimi niko ndani. Huyu hilo swala tunaweza kutoka baadaye, hata kesho tunaweza tukaenda, sawa? Niache kwanza nipumzike, maana nilichokiona huko mwenyewe sielewi. Yaani sijaamini kabisa. Yeye kweli hii anafanya vitu kama vile mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kabisa tunakuja kabisa hivi, unalamba mchuji. Yaani kabisa anakoroga mwiko, analamba mchuji. Eti kama umekolea chumvi hujakolea. Mtoto wa kiume huyo.
Hatari.
Mimi niko ndani. Tutaonana mjomba, sawa?
Haya mama.
Nini?
Haya mjomba.